Naam, karibu msikilizaji wa Tanganyika FM kupitia Tanganyika TV. Matumaini yangu makubwa kuwa uko mzima wa afya. Bila kukawia, moja kwa moja ni kukaribisha kuweza kusikiliza taarifa zetu za habari. Mimi ni Omari Makelele Ozil.
Tanganyika FM Radio. Kwa pamoja tukupashe.
Waasi 6 wa M23 kufariki dunia na wengine watatu kujeruhiwa vikali kwa risasi. Hayo ndiyo matokeo ya mapambano makali ambayo hayakudumu muda mrefu kati ya waasi wa M23 na wazalendo wa kundi la CPLC FABB linaloongozwa naye Luteni Jemedari Delphin Kalembo Ngomanzito wiki tunayo katika kijiji cha Rugezi, sekta ya Mutambala, tarafani Fizi, ambako milio ya risasi nzito nzito na zile za rasharasha ziliweza kusikika na hadi M23 kuweza kutetema kwa kuweza kupoteza wanajeshi wao. Katika mahojiano na Tanganyika FM kupitia Tanganyika TV kunako laini ya simu, msemaji wa kundi hilo la FABB la Luteni Ngoma Nzito amesema kuwa mapambano hayo hayakudumu kwa muda mrefu, huku wazalendo wakifaulu kumiliki kijiji hicho cha Rugezi na ambako hali imerejea kuwa tulivu kisha wazalendo kujifunga bibwebwe na kuanza kuonesha makali yao mbele ya waasi hao nyamburiti wa M23. Msemaji huyo wa kundi la FABB lake Jemedari Ngoma Nzito amehakikisha kuuawa kwa wanajeshi hao wa M23 katika kijiji hicho cha Rugezi. Tumsikilize.
Asante sana bwana mtangazaji. Ni kwamba mapambano makali yaliripotiwa kwenye kijiji cha Rugezi. Rugezi ni kijiji cha sekta ya Mtambala, tarafa la Fizi, jimboni Kivu ya Kusini. Ni kwamba kwenye mida ya saa 12 asubuhi waasi wa M23 wanaoungwa mkono na Rwanda wakishirikiana na waasi wa Burundi wa Red Tabara walikuwa na elekea eneo ambamo raia wasiokuwa na hatia wanafichama, ndipo wazalendo wa CPLC FABB, kundi linaloongozwa naye Luteni Jemadari Delphin Kalembe Ngoma Nzito, waliweza kuingilia kati ili kuweza kulinda usalama wa raia na mali zao. Ndipo mapambano yaliweza kuanzishwa ambayo hayakudumu muda mrefu kwa sababu waasi masaa machache waliweza kutimka. Mpaka sasa wazalendo wa CPLC FABB ndio wanamiliki mambo. Matokeo bwana mtangazaji ni kwamba maiti sita za waasi ziliweza kuogotwa na majeruhi tatu nazo pia ziliweza kuorozeshwa. Kwa sasa hali ni shwari, ila wazalendo wanaendelea kuangalia angalia adui asiweze kupenya ili kwamba elekee nafasi ambapo raia wasiokuwa na hatia wanafichama. Bwana mtangazaji, wito ni kwamba raia waendelee kuwa na imani na wazalendo na waendelee kuwaunga mkono ili kwamba wafikie ukomo wa kuweza kuwangoa waasi kwenye maeneo yote, jambo ambalo litasaidia raia waweze kuendesha shughuli zao bila matatizo.
Tutoke kule Rugezi sasa tujielekeze Kinshasa, makao makuu ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ni kwamba katibu mkuu wa chama madarakani UDPS Bwana Augustin Kabuya amehakikisha habari zisemazo kwamba mkuu wa zamani wa jeshi la Kongo Meja Jenerali Christian Tshiwewe anashikiliwa na vitengo vya usalama kwa tuhuma za kutaka kupindua Rais Felix Antoine Tshisekedi madarakani. Mwenzetu Safari Masedilu ameandalia Tanganyika FM kupitia Tanganyika TV ripoti ifuatayo.
Naam. Mkuu wa zamani wa jeshi la taifa FARDC na mshauri wa jeshi wa Rais Felix Antoine Tshisekedi, Jemedari Christian Tshiwewe Songesha amekamatwa na vitengo vya usalama. Uvumi juu ya kukamatwa kwake ulishuhudiwa siku kadhaa sasa. UDPS, chama kilichopo madarakani, kimethibitisha hayo. Wakati wa mkutano wa kisiasa uliofanyika Jumanne Julai 15, 2025, Auguste Kabuya, katibu mkuu wa chama cha UDPS, alisema kwamba nambari moja huyo wa zamani wa jeshi anahusika katika njama inayolenga kumwondoa Rais Felix Antoine Tshisekedi. Siku ambayo tulimkamata mkuu wa zamani wa jeshi Christian Tshiwewe, niliona watu wakisema, unaona, anaanza kuwakamata majenerali wa jamii kama hiyo. Mtusikilize vizuri. Wakati Rais Felix Tshisekedi alipowateua majenerali hawa, aliwatunuku kwa jina la jamii zao. Lakini maneno haya yanatoka wapi? Kwa sasa watu hawaoni uzito hali hii. Mtu ameketi kama hivi na baada ya kutafakari na wale walio karibu naye, anawezaje kumua mtu? Baba wa familia, babu, taasisi ya kwanza ya jamhuri ambayo hatuiulizi, alisema Auguste Kabuya mbele ya wanamemba wa UDPS. Kulingana naye Kabuya, wakati wa kuhojiwa mbele ya vitengo, Christian Tshiwewe hakukataa malalamiko ambayo anashutumiwa. Mtu aliyekuinua Sasa kwa jina la jamii yako ambaye hahojiwi, hiyo ni mbaya. Watu wakubwa wanajua uovu alioufanya na yeye mwenyewe hajakataa pia. Hiyo ni kusema kwamba amekaa na anasema kwamba atamuua. Hata kuku kabla ya kumchinja lazima ufikirie kwanza. Sisi sote tuko nyuma yake, itakuwa nini hatima yetu? Alijiulizayo Auguste Kabuya, katibu wa chama cha UDPS. Katika mwendelezo mwishoni mwa wiki iliyopita, mkuu wa jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Luteni Jemedari Jules Banza Mwilambwe alijielezea juu ya mara ya kukamatwa kwa maafisa na majemedari wa jeshi. Alifafanua kuwa vitendo hivi havifanyi hukumu ya moja kwa moja ya haki ya kijeshi. Kulingana naye, bila kuwataja kwa majina, maafisa waliokamatwa watatolewa ikiwa watakutwa wana hatia na wale watakaokutwa na hatia watastakiwa kisheria. Kwa upande wake, Meja Jenerali Sylvain Ekenge, msemaji wa FARDC, anahalalisha kukamatwa kwa ukweli uliowekwa kwa roho na dhamiri, kinyume na sheria na nidhamu, na sio kwa sababu ya mali yao. Alisema kuwa maafisa hao wanakamatwa kwa mapungufu makubwa ya kinidhamu ya kijeshi, akithibitisha kujitolea kwa jeshi kwa ukali, uadilifu na heshima kwa sheria. Tufahamishe kuwa kesi hii inakuja wakati ambapo nchi iko katika vita vya uvamizi wa Rwanda kupitia uasi wa AFC M23 unaungwa mkono na Rwanda, lakini pia katika kipindi ambacho sauti nyingi zinapazwa kwa ongezeko la kukamatwa kwa maafisa toka katika mikoa inayozungumza Kiswahili na utawala wa Rais Felix Antoine Tshisekedi.
Huko katika muji wa Baraka jimboni Kivu ya Kusini ni kwamba shirika la raia Forces Vives mjini Baraka limeomba kwa kitengo cha kadastre pamoja na makapita kuwa wanashirikisha majirani wakati wa kuweka alama za mipaka aima borne. Hivyo ni kutokana na mizozo mingi inayotokea baadaye hasa kupitia mipaka. Kwake Albert Etonda Maisha, mwenyekiti wa shirika la raia Forces Vives mjini Baraka, amesema kuwa kunatokea vinyume vingi hasa kwa makapita ambao hawashirikishi majirani wakati wa kuweka borne, kama anavyohakikisha habari hii kunako mikrofoni za Tanganyika FM kupitia Tanganyika TV.
Tuna muda mrefu ambayo tumewahi kufuatilia sana, tumekuja kukuta kwamba viongozi makapita na waja wa cadastre ambao wanaenda sur terrain wanaharibisha mwingine na wanacontribuer maconflits ya udongo, kwa sababu kuna mafasi ambayo zimeachiwa kama vile barabara, lakini wao wanakamata wanaenda shimika mabornes. Kuko mafasi za mingi leo walifanya lotissement muda mrefu kuanzia kule kumabandro kule kote Yulu ukote Makalinga, malotissement za mzuri, lakini eneo ambayo zilikuwa naachiwa kwa mabarabara kwa leo wanaanza uzisha, inakuwa maparcelles, inakuwa ya 5 sur 9, inakuwa ya 6 sur 10, alors que ni barabara. Na kwa hiyo hiyo ni tumeona kwamba inaharibisha. Vile vile kuna watu wa cadastre ambao wanaenda borne, hawatajali kumwona jirani wa ile parcelle, hawatajali kuona kapita. Ni mtu tu anawaambia naona parcelle yangu inaanzia hapa inaishia hapa, na wanashimika mabornes, na ile ni hasara. Conflits za mingi zinatokana na wakapita na wakadastre. Kufunga mabarabara inatokana wakapita na wakadastre, na ndio kwa sababu sisi kama shirika ya raia tunaomba meya wa jiji ainterpeller wakapita, tunaomba meya wa jiji afanye kikao kubwa na watu wa cadastre, sisi yote tuwe ndani ili tuangalie gisi ya kukosoa mambo na kutengeneza mambo, kwa sababu utaratibu haupashi kuwa vile, na hivyo tunaweza kuwa tuko naenda naongeza maconflits na kwenda nafunga njia ambazo ziko mjiji la Baraka.
Mwishowe, Bwana Albert Tunda Maisha ameongeza kuwa ni kinyume cha sheria kuuzisha sehemu ambayo kuna barabara na hivyo ni vema makapita kuchukua tahadhari.
Wakapita wayoe kwamba kufunga njia ambayo imeachwa kuplan ya lotissement ni infraction, kuuzisha ni infraction eneo ambayo iko yako, na hiyo tunaambia wakapita kwamba waache hiyo tabia, na tunaomba sheria ifanye kazi yake. Kule kukadastre kuko bureau ya contentieux yote ya kuenea, tunaomba wafanye kazi yao, na wakapita wale ambao wanaonekana ambao wako wanafanya ile mambo washughulikiwa na sheria, na pale itakuwa inakosoa mambo, na tunaomba raia wawe tayari kudénoncer. Ofisi ya société civile iko wazi hapa, bureau ya contentieux iko pale kukadastre. Fika useme eneo fulani wanauzisha, wanafunga njia, eneo fulani waliborner parcelle mubaya. Fika hapa na malalamiko itafika, na tunafikiria kwamba tutaenda na kosoa mambo polepole. Hiyo ndio ujumbe ambao tungependa kupana.
Tumalizie taarifa zetu za habari na habari tu za hapo katika mji wa Baraka ni kwamba maoni tofauti yametolewa na raia kadhaa wa mji wa Baraka kupitia hatua iliyochukuliwa na Wizara ya Elimu hapa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuruhusu mabinti watakaopata ujauzito pindi wanasoma kuendelea na shule zao kama kawaida. Baadhi ya raia wamesema kupongeza hatua hiyo, huku wengine wakisema kupinga vikali. Kulingana na raia tuliohojiana nao kwa suala hilo, baadhi wamesema hatua hiyo ni nzuri, kwani imewapa pia mabinti nafasi ya kuendelea na shule, huku wengine wakitaja ni kuongeza idadi ya mabinti wajawazito kwenye shule. Baadhi ya raia hao wamezungumza yafuatayo mbele ya vipaza sauti vya Tanganyika FM kupitia Tanganyika TV.
Kwetu sisi kama vile wazazi, jambo kama hili tunalipokea na mikono miwili. Kwa hilo jambo linipitia mimi mwenyewe hapa ambaye naliongea ndani ya nyumba yangu. Kuna binti yangu ambaye alikuwa ameshakuwa darasa la 6 la juu, na wakati alimebebeshwa mimba watu wengi walikuwa wananiambia eti asiendelee na soma kimi. Ni mimi nisema labda ni kuna mimba zimoja ambazo zinaingia kwa accident hivyo, lakini ilibidi nikamuonyesha mafaa ya masomo na vingine, na bahati nzuri alijifungua, na ile ile siku ambayo amejifungua, na ile ile siku na yeye akaenda kwenye mtihani wa serikali, na bahati nzuri wakati nani matokeo yalipotokea alipata, na hivi mwaka huu atapata diploma, na atapata nani diploma ya nani ya lisansi. Naweza sema kwanza wale wabiti ambao wanasoma, mtazamo wao kabisa lengo si kubeba mimba, kwa sababu kuna mimba zimoja ambao wanazibeba zenye zisizotarajiwa, ni aksida tu, lakini lengo ni kusoma kwanza mbele. Akibeba mimba ndio ni aksida, na anapobeba mimba asijione kama vile kisha kubeba mimba ameachwa. Azingatie masomo, na akibeba mimba mtoto anapozaliwa, nzigu sisi wazazi tuko pale kwa kuwalea, kama vile tumewalea wao watoto, tunaweza kulea vile vile hata wajukuu pia. Cha muhimu ni watoto waendelee mbele na masomo.
Jambo hili binafsi nimelipokea na shingo upande, sikitiko kubwa, kwa sababu mabinti wetu walikuwa wangali wanajikaza kutokuwa na ujauzito shuleni ili wapate kumaliza kwanza shule, lakini kisi wanapewa feu vert. Ndugu mtangazaji, hivi kwenye shule zote tutakuwa naanza ona ni wanawake wajawazito tu, yaani kutakuwa tena sababu yoyote ile ya kuwazuia wakati serikali ishawakingia kifua. Pia azimio hiyo ni nzuri kwa sababu itasaidia ile utoaji wa mimba kiolela kwa wanafunzi. Hawatakuwa wanazitoa tena kiolela kwa sababu wanajua wanasimamiwa tayari na serikali. Basi ni hapo tujiandae wazazi kwa kupokea wajukuu bila kutarajiwa.
Mimi na support kwa kuwa mabinti wengi wakati wanapochukua ujauzito kwenye mashule walikuwa wanawafukuza. Nilikuwa narudisha mabinti nyuma sana, kwa kuwa akishachukua ujauzito hivyo anaona hataendelea na shule. Na kwa kuona huku kwetu kwenye tuko zaidi katika mji wa Baraka na tarafa la Fizi kwa ujumla, tungali nyuma kidogo, na mabinti wengi hawajajua kujilinda na wanadanganywa na wavulana, wanachukua maujauzito, na hivyo mwanamke akishakosa mwaka umoja umri wake unakuwa kama vile unapanda zaidi. Lakini kwa kuona jukumu la serikali kuu Kinshasa kuwaruhusu waendelee kusoma na maujauzito, mimi kwangu na support na naona itawasaidia sana, kwa kuwa watajikuta nao kumbe serikali inawajali.
Msikilizaji, ni kupitia taarifa hizo za wajawazito kusoma nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ndipo naweka nukta taarifa zetu za habari za Tanganyika FM kupitia Tanganyika TV. Mimi ni Omari Makelele Ozele.
Tanganyika FM Radio. Kwa pamoja tukupashe.